What's good, ladies and gentlemen, boys and girls, karibu tena tuweze kuhabarishana habari nyingi za burudani ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Langu jina mimi naitwa Mix Miss, ukinicheki IG kama Mix Miss underscore unakuwa teacher Skizonet Dracula Salpe 9395. Hii ni Bongo Plus, sehemu sahihi ya kuzipata zile habari za burudani, michezo, lakini pia makala na vitu vyote kuhusiana na hapa, ndipo sehemu sahihi ya kuzipata hizo habari. Instagram tunapatikana kama Bongo Plus, lakini tunapatikana YouTube ambapo ndipo sehemu ambapo tunazidondosha hizi habari zote kwa jina hilo la Bongo Plus. Hapa YouTube, subscribe kama bado hujasubscribe, lakini wewe ambaye tayari umesha subscribe, endelea kulike, comment na kushare habari zetu zote kupitia Bongo Plus. Na moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona ni share na wewe kuanzia leo ni taarifa kuhusiana na Davido, David Adedeji Adeleke, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye bara la Afrika. Kuhusiana na muziki wake sio kitu tena, lakini pia moja kati ya story ambazo zinagonga vichwa vya habari barani Afrika ni kuhusiana na huyu birthday boy Davido. Tunafahamu Davido Novemba 20 anaenda kutimiza umri mwingine, anaenda kuhadi miaka mingine kwenye ile miaka ambayo toka katika hii dunia nzuri. Sasa unaambiwa Davido safari hii ameamua kusherekea birthday yake namna nyingine kabisa ya kitofauti, kwa sababu tumefahamu Davido ni moja kati ya wale wasanii ambao huwa wanatumia mkwanja mkubwa sana kwenye zile za tunafahamu Davido moja kati ya wasanii ambao wana maisha mazuri ambayo yanatokana na mkwanja kutoka kwa babake, lakini pia mkwanja kutoka kwenye haso zake za mziki na biashara zingine nyingi. Sasa this time around Davido ameamua kuwa tofauti. Wanasema kwamba aliyenacho anazidi kuongezewa. Hii ndio maana halisi ambayo Davido amethibitisha, kwa sababu tunafahamu Davido ni moja kati ya wasanii ambao wako na utajiri mkubwa sana. Kwa mujibu wa Forbes, utajiri wa Davido ni dola za Kimarekani milioni 27. Sasa hebu jaribu kuestimate kwenye pesa za Kitanzania zaidi ya bilioni 100 na kitu. Sasa Davido yeye ameamua kutodili na vitu vyake, kwamba tunafahamu yeye ni bilionea mwenye pesa ndefu, lakini ameona kwamba zile pesa alizonazo benki hazitoshi, akaamua kusema kwamba this time around birthday yake anataka kusherehekea kutoka kwa michango kutoka kwa watu mbalimbali, washikaji zake wa karibu, na akaenda kwa kuwatag kabisa kupitia Insta story yake toka juzi kwamba anahitaji mchango wa milioni 1 za Nigeria, naira milioni 1 ambazo ni sawa na milioni 5 na shilingi 200,000 za Kitanzania. Sasa akawa anawatagi pale baadhi ya washikaji wake wa damu kwamba wamchangie hizo naira milioni 1 kwa ajili ya kusherehekea kwenye birthday yake bana. Tag likaanza jana, staa kubwa kama kina Don Jazzy, kina Phyno, kina CK, kina Focalistic na wengine wengi walikuwa wametagiwa pale kupitia Insta story ya Davido kwamba Davido anahitaji zile naira milioni moja moja. Basi jana watu wameanza kutuma, Davido akataja account number akaiweka pale kwamba wanangu, mimi nataka kuziona hizo naira milioni 1 kwenye hiyo hapo account ya Davido Adedeji Adeleke ambayo ndio imesainiwa hivi, basi zidondosheni hizo naira milioni 1 mimi niishi nazo. Basi jana na leo watu wameanza kutoa michango, na tunafahamu jana Davido aliweka kwamba yeye anahitaji tu kiasi cha naira milioni 100 kwa ajili ya kusherehesha bei yake, lakini unaambiwa mpaka sasa hivi imezidi, anaelekea naira milioni 200. Sasa mpaka sasa kupitia Insta story yake Davido Adeleke ameshakusanya zaidi ya naira milioni 155 ambazo ni sawa na milioni 844,466,500 za Kitanzania. Just imagine pesa ambazo Davido anaendelea kuzikusanya, na hizo hela sio kwamba ndo zimeishia hapo, bado watu wanaendelea kufanyeje, kuchangia. Moja kati ya watu ambao walikuwa wametagiwa na Davido kwamba wakiwa Davido anahitaji pesa zako ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka Afrika Mashariki na Kati. Hapa namzungumzia WCB CEO Diamond Platnumz. Yeye alikuwa ametagiwa na Davido, na Davido alionekana kabisa akisema Diamond kutoka Tanzania, nahitaji mchango wako. Lakini kwenye zile tagi za watu ambao tayari wameshatuma hizo naira milioni 1, kwa upande wa Diamond bado hatujaona kama ameshadondosha naira milioni 1 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania ambazo tunaamini kabisa Mnyamwezi Diamond hawezi kukosa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kumchangia mshikaji wake wa damu Davido. Sasa bado watu wengi wanaendelea kutoa. Miongoni mwa watu ambao tumeona tag zao kupitia Insta story ya Davido ni pamoja na Focalist kutoka South Africa, Don Jazzy tayari, lakini pia watu kama kina CK, wasanii kama kina Phyno, MC Garax, kaji zake wa damu kufanya biashara mbalimbali kutoka Nigeria na nje ya Nigeria, kutoka Ghana, South Africa, Zimbabwe. Watu ni wengi ambao tayari wameshachangia kiasi cha naira milioni 1 kwenye akaunti ya David Adedeji Adeleke. Sasa mambo ni mengi, muda mchache Davido anaonyesha ni kwa kiasi gani bado ana tamaa ya pesa na utajiri wote alionao benki, lakini bado anahitaji zile naira milioni 1 za washikaji zake. Wewe wanao ambao uko nao sasa hivi umesave namba zao, unaangalia status na vitu kama hizo. Hivyo unaweza ukaambia kuchangia hata shilingi 10,000 tu kwenye birthday yako, sio kwamba ndio watakutumia zile voice note ndefu kwamba mwanangu mimi sielewi hapa, si unajua michongo. Sasa kwa upande wa Davido, yeye washikaji zake wanadondosha milioni 1 na mambo yanaendelea, na mpaka sasa hivi bado chuzi zinaendelea kuchangiwa kwenye huo ukurasa wa hiyo account ya Davido. Na kitu kingine ambacho kimeendelea ku make headline sana hapo hapo kwenye hiyo issue ya Davido ni kwamba tunafahamu wale wasanii wakongwe sana pale Nigeria, Peter and Paul Okoye, P Square, walikuwa wametofautiana kwa muda mrefu.
kupelekea kutokuzungumza na kuwa na mahusiano ya karibu bana. Juzi kati waliamua kurudi na kusherehekea birthday yao kwa pamoja baada ya zile sintofahamu nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusisha masuala ya kifamilia kati ya Peter pamoja na Paul Okoye bana. Baada ya juzi kupatana na kusherehekea kwa pamoja birthday yao, nao wameamua kuingia kumchallenge Davido baada na wao kusema kwamba wanahitaji naira milioni 1. Sasa kupitia Instagram ya King Rude ambaye ndo Paul Okoye, yeye ameposti picha akaandika kwamba akaposti picha ya kwake yeye na Peter Okoye, kisha akaandika pale maneno kwamba anaomba watu wamchangie, na akamtag kabisa Davido kumwambia kwamba anataka kumfundisha Davido au anataka kumfundisha Davido kwamba watu wawili wana nguvu kuliko mtu mmoja. Yani hapo akimaanisha kwamba lile tag la Peter na lile tag la Paul wakiunganisha kwenye zile naira milioni 1 moja, alafu ukija kuunganisha na tag za Davido, wanaamini kwamba watamtoa nje Davido kwenye swala la kuchangiwa. Sasa mambo bado ni mengi, hatujaanza kuona watu ambao wametagiwa na King Rude ambao wanahitaji mchango wa naira milioni 1 kama Davido, na wanaamini kwamba endapo watu wataanza kudondosha hizo naira milioni 1 kwenye akaunti husika ya kwao Peter and Paul, wanaweza wakampiku Davido ambaye mpaka sasa hivi anakimbilia naira milioni 200, yani zaidi ya mabilioni huko ya pesa. Sasa what's your comment kuhusiana na issue story? Hebu dondosha comment yako kupitia Instagram yetu hapo Bongo Plus, lakini pia kupitia hiyo YouTube channel yetu hapo kuna sehemu ya comment section, dondosha comment yako, tuandikie maoni yako. Unaona vipi? Unahisi kweli kama wewe ndio unaamua leo utumie washikaji zako wa damu, ndugu zako wakuchangie shilingi 10,000 10,000 tu kwenye birthday yako au party yoyote, unaweza kufikisha kweli milioni 100 kama Davido au King Lud na Paul? Sasa dondosha comment yako afu tuambie, afu sisi tutaruka nayo. Endelea kucomment, kushare, kulike, fanya vitu vyote ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote zinazoruka kupitia Bongo Plus. Langu jina kama nilivyokuambia, mimi naitwa Mix Miss. Siku hizi naitwa Dracula Salpe 9395. Instagram napatikana kama Mix Miss underscore, ni cheki pale. Lakini pia big shout out kwako wewe ambaye umeendelea kuwa na sisi toka mwanzo mpaka sasa hivi. Big shout out kwa yule ambaye tayari unatufollow kwenye mitandao yetu. Kama bado hujatufollow, umeendelea kutufollow. Lakini pia big shout out kwa my big producer anaitwa Edo Bura, mcheki Instagram.